Ni asubuhi tamu kabisa na asubuhi nzuri katika familia moja ya Mr. Leonard na mkewe Nandi. Alikuwa anaandaa vitu vyake, akapokea message kutoka kwa Mela. Kipindi hicho pia mke wake alikuwa anakuja story mbili tatu, lakini Leonard akawa anamuulizia, vipi leo utaspendi weekend yako na Blenda? Nilitamani sana leo niweze kuandaa lecture. Huyu mwanamama ni lecture katika chuo fulani. Lakini pia alikuwa anamuulizia vipi kuhusu Amela, mwambia kwamba Amela ni assistant wangu, hivyo basi usiwe na wasiwasi kuhusu Amela. Bwana mama alikuwa na wazo na wasiwasi ya zile message ambazo alikuwa anaziona kwa mume wake. Katika upande wa pili huku tunakutana na mtoto wa Leonard pamoja na Nandi, anajulikana kwa jina la Z, kwa akiongea video call na rafiki yake Laura. Huyu ni mtoto wa Nandi pamoja na Leonard, na huyo anayeongea naye ni rafiki yake. Katika upande wa pili huku tunakutana na mtaalamu, huyu ni mpelelezi. Leo alikuwa na kazi moja ambayo amepewa kwa ajili ya kuifanyia uchunguzi katika maeneo ya beach, maeneo ya bahari, na baadhi ya picha alizokuwa akizipiga hapa na kuweza kupata evidence ambazo itakiwa zitume sehemu. Kama unavyoona hivyo, jamaa alikuwa akifanya kitu kinachoitwa kupiga picha, lakini kwa pembeni kuna wahuni wanapigana midomo. Baada ya muda, jamaa aliweza kuchukua zile picha na kuzituma na kuwa anasema kwamba nina uhakika huyu mtu anakuchiti, nina ushahidi wowote, nitakutumia picha uweze kuziona. Kwa upande wa pili huku tunakutana na Nandi. Basi baada ya muda kidogo kukawa na message imeingia, akawa ameamka chap chap kwa ajili ya kuweza kucheki kwamba ni message ya mtu gani ambaye anatuma message usiku katika simu ya mume wangu. Aliposhika ile simu na kuweza kuangalia ile message, alichogundua kwamba ni Amela. Kwa hiyo na ile message ikawa imemdisturb kiasi kwamba akawa anajiuliza kwamba huyu Amela itakuwa anatoka na mume wangu. Ikabidi atoke kwa nje kidogo kwa ajili ya kurefresh mind, lakini kwa pembeni hapo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anapiga picha. Alikuwa anampiga picha usiku wa manane bila yeye kujua. Je, huyu mtu ni nani? Utaweza kumjua? Hebu sikiliza vizuri kitu kilichokuwa kinaendelea hapa. Basi siku nzuri imefika, siku ya weekends. Basi Blenda akawa amechomoka moja kwa moja hadi kwa Nandi kwenda kumchukua ili waweze kuspendi weekend kama walivyokubaliana, wote waende kuenjoy. Lakini alikuwa anamuuliza, vipi mtoto wako yuko wapi? Akasema mtoto atabaki nyumbani. Kipindi anaingia kwenye gari alikuwa anasema kwamba mume wangu ananichiti. Anakuchitije? Nitakupa story. Basi wote waliweza kuondoka kama unavyoona hivyo, bila wasiwasi, wakachomoka. Njiani huku kulikuwa na shamla shamla za kutosha kiasi kwamba wote walikuwa wamefurahia juu ya ujio wa weekend safi kabisa. Basi walipofika katika mazingira hayo, wote waliweza kuagiza vinywaji na kuweza kuenjoy kwa pamoja. Lakini Blenda aliweza kumuulizia kitu kwamba je, ni muda gani hujawahi kufanya seksi? Na muda wa miezi 9. Blenda akawa anashangaa, wewe unachoongea ni kweli? Kipindi wanakunywa wanaenjoy, basi kuna beach boy dogo fulani hivi amazing sana aliweza kupita, wote walikuwa wanamshangaa. Ni kijana mdogo, lakini Blenda aliweza kumshushia mkono na kuweza kumstua. Kijana naye hakuwa na kinyongo, basi aliweza kuwasalimia na kuwapa hai kwa pamoja kama unavyoona hivyo. Kijana fulani hivi amazing sana anajaribu kutembea katika maeneo ya beach. Ngoja nikurudishe katika upande wa pili huku mtaalam Leonard na yeye kwenye weekend yake ya kwenda kwa Amel. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa sababu kipindi cha maongezi alidai ataenda kwa Vuyo. Lakini cha kushangaza pia yule kijana alionana naye kule maeneo ya beach aliweza kumuona tena katika hiyo mitaa na aliweza kusisimuka sana kiasi kwamba tayari alikuwa ashaanza kumtamani na kumpenda. Hivyo baada ya kijana kufika pale, yeye alijihisi na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wako out wanavyoona hivyo. Lakini Blenda alifika pale alikuwa amelewa nyaka nyaka na kuweza kushangaa kwamba huyu kijana amefikaje hapa, na nilimuona yale maeneo kule, je, amefikaje hapa? Katika upande wa pili huku tunakutana na mtoto wa Nandi pamoja na Leonard akiwa na rafiki yake Laura. Basi leo ilikuwa ni siku ya weekend kama kawaida, na wao walikuwa pale pale nyumbani wakiwa wanaoga maeneo ya swimming pool kama unavyoona hivyo. Ni moja kati ya maisha fulani vya amazing sana, wote wawili walikuwa wakienjoy kwa pamoja. Basi baada ya muda kidogo, basi wakawa wametoka maeneo ya dancing wakaelekea moja moja kwenye hoteli ambayo tayari Blenda na Nandi walikuwa wamesha book. Basi kama unavyoona hivyo, Blenda aliweza kuwaletea vinywaji na kusema ni muda wa kunywa, Leo ni weekend, tunatakiwa tu enjoy, kama hatuta enjoy tena. Lakini kipindi wanaongea pale, basi Brenda aliweza kupata message ama notification kutoka katika dating site Tinder. Baada ya kuona ile message akasema basi na mimi nimeshapata na mimi naenda kuliwa. Kijana basi kwa shamla shamla za hapa na pale kama unavyoona hivyo, aliweza kuvua nguo kiasi kwamba katika uso wa Nandi aliweza kuingia sana. Kijana anamtamani, kijana amempenda kiasi kwamba ni mapenzi mubashara, mapenzi ambayo hajawahi kuyaona kwa almost miezi 9. Leo anakuja kuyapata kwa kijana mdogo kabisa wa miaka 24. Kidogo mambo yalikuwa mazito zaidi kiasi kwamba kila mmoja alikuwa ashamvamia mwenzie, na mambo yalikuwa kama unavyoona hivyo. Kila mtu anazagamua anapoona sehemu sahihi, alikuwa anafanya hivyo. Kwa kweli ilikuwa ni weekend bomba kabisa kwa wote kuchiti. Si asubuhi na mapema kabisa baada ya show ya usiku, kijana aliweza kuondoka. Wakati kijana anaondoka, pia Brenda aliweza kurudi, na aliporudi aliweza kumpatia kinywaji rafiki yake Nandi. Lakini Nandi alikuwa amekasirika sana kwa kumshawishi yeye kumchiti mmewe. Lakini Brenda alishangaa sana, akamwambia kwamba kwa unataka kunilalamikia mimi kwa sababu hayo yalikuwa ni maamuzi yako, umeamua mwenyewe na mimi sijakushauri kufanya kitu kama hicho. Wewe mwenyewe umempenda kijana na umefanya naye mapenzi, sasa iwaje mimi niwe na makosa? Basi Nandi aliweza kuondoka, akawa hataki tena mazungumzo na Brenda kwa sababu inaonekana Brenda kama kamshawishi, wakati yeye mwenyewe na akili yake ndo alijishawishi akaamua kufanya kitu kama hicho. Stories za hapa na pale waliweza kumuona naye Nandi akiwa anarejea naye pia. Ni shamla shamla safi kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa amespend weekend yake vizuri, kila mmoja ameenjoy na kila mmoja amerelax, kiasi kwamba wote hawajui kwamba walikuwa wanachitiana bila wao kujua. Kama unavyoona hivyo. Basi Nandi akawa anasema kwamba huu ni muda mwafaka, natakiwa nikaandae lecture kwa ajili ya kesho. Hivyo basi aliweza kuondoka pale na kuweza kuingia katika chumba chake ili kuweza kuandaa my lesson, tunasema ni somo kwa ajili ya kesho, kwa sababu hii ni professor, ni lecture katika chuo. Basi Brenda alivyoachwa na Nandi huku alikaa muda mrefu sana akiwa analia juu ya kila alichofanyiwa na rafiki yake, kitu ambacho kilimweka katika wakati mgumu na aliumia sana kwa sababu wote walikuwa pamoja na walienjoy pamoja. Lakini kuna kengele ililizwa, inaonekana kuna mtu aliingia ndani akamfungulia na haijulikani ni nani. Basi unachotakiwa ni kusikiliza kwa makini kuweza kujua huyo mtu alikuwa ni nani aliyeingia. Basi asubuhi kabisa, Madam Nandi moja kwa moja ameelekea katika chuo na yuko darasani hapo anatoa somo. Lakini mfanyakazi wa hii hoteli pia alikuwa amemisi Brenda kwa sababu ni muda sasa hajaamka tangia asubuhi. Hivyo akawa anatoka moja kwa moja kuelekea katika chumba cha Brenda kuweza kujua kwamba Brenda vipi. Alishangaa zaidi kuona kuna chupa imepasuka pale chini na yeye akawa anaelekea moja kwa moja katika chumba, lakini madam kule pia alikuwa anaendelea kufundisha kama unavyoona hivyo. Baada ya kufungua katika chumba cha Brenda aliweza kushangaa sana kuona mtu kafariki, na alipiga kelele sana na kutoka kwa nguvu akiwa anakimbia kwamba nini kimemkuta, nini kimetokea. Lakini madam pia huku yeye alipokuwa akifundisha aliweza kushangaa kumuona yule baby baba wake ambaye amechiti naye katika beach, kwamba kumbe naye ni mwanafunzi.